Hasadu washamata mutalazimani, magonjwa haya mawili, gonjwa la kuchekelea, kufurahikia pindi wenzako wanapopatwa na matatizo, na hili gonjwa la hasad. Hivi ni ndugu mmoja, baba mmoja, mama mmoja, siku zote ni vyenye kuambatana. Naam, hebu sikiliza sasa mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa akimwomba Allah amwepushe na suala zima la adui kumfurahikia pindi anapopata matatizo. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 6347 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2707, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika dua mbalimbali alizokuwa akimwomba Allah jalla fi ulah, alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min jahdi albala, ewe Allah, ninakuomba unikinge na shida na tabu mbalimbali. Wa daraki shaqa, ewe Allah, nakuomba uniepushe na unikinge na kuangamia. Wa su'il qada, ewe Allah, niepushe na hukumu iliyo mbaya, huzuni, dhiki na tafash na stress za kidunia. Kisha akasema washamatatil a'da, ewe Allah, nisitiri, nihifadhi, usinipe aibu wala fedheha, usinipe balaa wala majanga kiasi ambacho maadui zangu wakaja kunicheka. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa dua nzuri nzuri alizokuwa akiomba, Allah asimpe pointi adui yake juu yake, Allah asimpe fedheha wala aibu wala matatizo. Maadui wakakaa pembeni wakawa wanamcheka, kuonyesha hili ni jambo baya sana. Na kama hili halitoshi, Nabii Harun alayhi salam alipata kumwambia ndugu yake Nabii Musa alayhi salam, usiwafurahishe maadui juu yangu, usiwape pointi maadui juu yangu. Na hii ni Qur'an, na Qur'an imetaja suala zima la shamatatul a'da. Twende katika Suratul A'raf aya nambari 150. Suratul A'raf aya nambari 150, 150. Sikiliza Nabii Harun alayhi salam alipomwambia ndugu yake baada ya Nabii Musa alayhi salam kurudi kutoka huko ambako Allah alimpa ahadi ya siku 30 kisha akatimiza kwa siku 40 katika mlima wa Sina au Jabalu Sina. Nabii Musa alikuwa akizungumza na Allah jalla fi ulah, na ndio maana anaitwa Kalimullah, na Qur'ani imesema wakallama Allahu Musa taklima. Allah amepata kuzungumza na Musa live, lakini hakumuona. Musa anarudi anaona wana wa Israeli wameharibikiwa, wanaabudu ndama, hawamo tena katika tauhid ambayo Musa aliwaachia. Alimkamata ndugu yake, ndevu zake, anamtikisa, anamsuta. Musa ni mkali dhidi ya Harun. Sikiliza Harun katika kujitetea amesema mengi, lakini muda hauniruhusu, nitanukuu tu hii aya iliyosema 150 Suratul A'raf. Anasema qala ibna umma innal qauma istad'afunani wakadu yaqtulunani, e mtoto wa mama yangu, watu wako wamenifanya kuwa ni wanyonge, wamekaribia kuniua hawa. Ndio maana nikaona kheri wawe wote pamoja katika kumwabudia huyu ndama. Ukija najua wewe kaka yangu utanisaidia, utawarudisha katika tauhid. Kisha akasema fala tushmit bi al-a'da, Usinisute hadharani kiasi hicho, usinisemange kiasi hicho mbele ya watu, utawapa maadui pointi, watanicheka. Ashamata, ashamata maana yake Muislamu eti anapiga shangwe na vigelegele akisikia Muislamu mwenzake kapata matatizo. E bwana, umesikia bwana amekamatwa, yuko ndani, anashangilia mtu anakwambia na pilau nitapika. Wallahi wewe ni jahil, tena jahil murakkab. Ungelijua kwamba kumcheka ndugu yako kwa yale yaliyomkuta ni katika madhambi makubwa, usingelithubutu kumcheka ndugu yako. Na dunia ni duara. Wahindi wa Kizaramu Watemeke wanasema dunia dorange, maana yake dunia ni duara. Fala tushmit bi al-a'da, fala tushmit bi al-a'da, usiwafurahishe maadui juu yangu. Wala taj'alni ma'a alqaumi adh-dhalimin, na usinifanye miongoni mwa wale waliodhulumu nafsi zao. Nabii Harun alayhi salam alikuwa akimwomba ndugu yake Musa alayhi salam asiwafurahishe maadui juu yake. Wewe leo mara ngapi unamsema mke wako, mama wa watoto wako, anayekufanyia kila kitu, unamsema mbele ya watoto wako, unamfedhehesha, unamsema mbele ya wafanyakazi wa ndani, kwa wale wanaowenye kukaa katika nyumba za kupanga, unamtukana na kumdhalilisha mke wako. Kila mtu katika wapangaji wanaona jamaa leo hakamaliza kumbakisha mke wake. Unamfanyia mke wako shamata. Kila mtu ana adui. Kumbuka ya kuwa kitendo hicho kitawafanya maadui wa mke wako wachekelee, na hii ni dhambi kubwa sana. Muislamu, tabia hii ya Muislamu akiona fulani kafanikiwa, roho inajipinda, roho ya korosho, roho ya kisokoro kwinyo. Akiona kaharibikiwa, ananunua hadi soda. Mbaya wangu yamemkuta. Sisi ni wajukuu wa Mtume. Mtume gani? We ni mjukuu wa mtume gani? Mtume aliyekataza kumcheka Muislamu pindi yanapomkuta ya kumkuta, we mjukuu wake. Unaweza ukawa ni mjukuu wa Iblis na sio mjukuu wa Muhammad ibn Abdullah. Sikiliza, Qur'an inasema tabia hii ya wasiokuwa Waislamu, Waislamu hawapaswi kuwa na tabia kama hii. Al-A'raf aya nambari 120, Allah anasema in tamsas Alu Imran, afwan, suratu Ali Imran aya nambari 120, Allah anasema in tamsaskum hasanatun tasuhum, mkipatwa na jema, wakisikia mnafanikiwa, mnapata neema, linawakera hilo, wanaumia. Wa in tusibakum sayi'atun yafrahu biha, na wakisikia mmepatwa na baya, mmepatwa na majanga, mmepatwa na aibu, yafrahu biha, wanalifurahikia hilo. Vipi Muislamu leo ujipambe na sifa miongoni mwa sifa za wale wasiokuwa Waislamu? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imethibiti kwake katika hadithi iliyo sahihi, anasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid, mfano wa Waislamu namna wanavyotakiwa kuishi. Hayo anayasema Mtume Muhammad. Sikiliza wewe unajiita mjukuu wa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anasema Waislamu namna wanavyotakiwa kuishi katika kupendana, katika kuhurumiana, kamathali ljasadi lwahid, wanatakiwa wawe kama mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairu ljasadi bilsahri walhumma, ikiwa kiungo kitauma katika mwili wako, Mwili mzima unakosa raha na furaha na unapata homa na hata kulala huwezi kulala. Anasema hivi ndivyo Waislamu wanatakiwa kuwa, kama mwili mmoja. Jino likikuuma mwili mzima huna furaha, huna raha. Na Muislamu mwenzio ukisikia naumwa, kosa furaha na raha, na muombee Allah. Kufanya hivyo ni kufanikiwa kwako na Allah atazidi kukufungulia. Lakini ikiwa unaendelea kutilia ubani, asitoke huyu mwamba, ya Rabbi asichomoke, ya Rabbi asirudi salama Muhimbili, arudishwe akiwa maiti, wallahi utaishi maisha magumu na wewe katika ulimwengu huu. Yote mabaya uliyomtakia mwenzio hautokufa mpaka yakukute hapa duniani. Hayo si ya kwangu, bali ni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza sasa, ewe mwenye kufurahi pindi unaposikia ndugu yako amepata mitihani, ndugu yako amepata aibu, ndugu yako amepata fedheha, ndugu yako ametolewa katika vyombo vya habari, anaburuzwa na pingu katiwa, wewe unafurahi na kushangilia. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyokwambia. Nenda katika Jamiul Usul ya Imam Al-Arnaut juzuu ya 11 ukurasa 742, hadithi ambayo ameipokea Imam Tirmidhi na akaisahihisha pia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man ayyara akhahu bidhanbin, man ayyara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'malah, atakayemtia doa na dosari ndugu yake kwa sababu ya dhambi aliyoifanya, atakayemsemanga ndugu yake kwa sababu ya kosa alilolifanya likamvua nguo likamfedhehesha, Bwana Mtume anasema yule aliyemsemanga mwenzake akafurahia yaliyomkuta mwenzake, lam yamut, hatokufa hata ya'mala, mpaka na yeye aje afanye kosa kama lile, dhambi kama ile, fadhiha kama ile, lazima imkute. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika Quran katika suratu Ali Imran, Quran nasema wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, hayo ni masiku baba, masiku ni kupokezana. Leo mwenzako ana furaha, kesho atapata huzuni. Ukichekelea huzuni yake, mambo yanaweza kugeuka, Allah akampa furaha milele na wewe ukawa ni pangu pakavutia mchuzi. Sikiliza sasa hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea Imamu At-Tirmidhi kwa nambari 2506, na akasema ni hadithun hasan. Anasema Bwana Mtume